Tena mtazamaji, tukiwa tunaelekea mkiani mwa taarifa yetu kuu kwa mchana wa leo, ambapo wakazi katika mji wa Maralal kaunti ya Samburu kwa mara ya kwanza wana matumaini ya kupata huduma bora kutoka kwa serikali. Hii ni baada ya hadhi ya mji huo kupandishwa hadi kiwango cha manispaa, kama anavyotuarifu Johnston Keti.
Mji wa Maralal katika kaunti ya Samburu ni mojawapo wa miji michanga humu nchini ambayo imekuwa ikipanuka kwa haraka huku idadi ya majengo na watu ikiongezeka kila mwaka. Idadi ya watu ambao wamekuwa wakihamia katika mji huu na familia zao ili kujinufaisha kupitia biashara na nafasi za ajira imeongezeka kwa zaidi ya 100% kuanzia mwaka wa 2013.
Tulipoingia hapa haikukuwa na manyumba mengi kama wakati huu, lakini hata maji tulikuwa naye throughout, lakini kwa sababu ya idadi ya watu siku hizi tunakosa maji.
Mkurugenzi anayesimamia idara ya kukusanya ushuru katika kaunti hii Samuel Lenanyeke amesema kwamba kuongezeka kwa idadi ya wafanyabiashara wapya wanaotafuta leseni za kufanya biashara pamoja na mapato ya serikali ambayo hukusanywa kutoka mji huu inaashiria kwamba watu wengi pamoja na familia zao kutoka maeneo tofauti tofauti hapa nchini wamehamia katika mji huu wa Maralal ili kufanya biashara.
We have had influx of business people coming to Maralal as traders, and we have had a number of license applicants increasing from 1,001 in 2013 up to 2007 in 2019.
Hali hiyo imeisukuma serikali ya kaunti kuanzisha juhudi za kuboresha mji huu ili kuimarisha ukusanyaji mapato pamoja na huduma ambazo hutolewa kwa wananchi. Bodi ya manispaa ya mji huu tayari imebuniwa na wanachama wake kuapishwa mapema mwezi huu kwenye hafla moja katika ukumbi wa mikutano wa kituo cha wafugaji cha Maralal.
Na hii municipality sasa italeta sewage na damu ziongezeke.
Tumejua hata mambo ya barabara itatokea, mabarabara mzuri, hata biashara zetu zitakuwa sawa, hata masiwage tunajua viongozi wetu atatengeneza.
Hapa itainuka kwa sababu municipality wataajiri watu, wataajiri cleaners, wataajiri vingine, hata hawa ndio watakuwa kusimamia askari wa town.
Waziri wa ardhi katika kaunti Benedict Lentumunaya amesema ujenzi wa soko jipya la kisasa ndiyo mradi wa kwanza ambao utatekelezwa kwa gharama ya shilingi milioni 50 chini ya usimamizi wa bodi ya manispaa.
Tumeshaweka mpango ya kujenga sasa hii soko ya miraa, tuijenge kabisa ghorofa stalls ambao watu watakuwa wanakomboa na kaunti itakuwa inapata revenue.
Johnston Keti, runinga ya Citizen kutoka mji wa Maralal, kaunti ya Samburu.